Shumbana kaenda kakata simu. Hebu ngoja nitie laini yangu ya Zantel. Ananichokoza mie huyu eh? Anajifanya mbabaifu eh? Ngoja nitie laini yangu ya Zantel. Mtamkamata leo. Mume wangu. Mume wangu.
Naam, bibi vipi?
Nisikilize mume wangu.
Aha.
Makubwa.
Vipi mbona uko hivyo roho juu juu? Kuna nini?
Unamkumbuka shoga yangu Kishumbi?
Eh, namkumbuka.
Wamwera, unamjua yule Wamwera?
Aha.
Si unakumbuka kama aliachwa yule na mumewe miaka 6?
Daudi.
Mumewe si alioa Kileja?
Ndio.
Kileja alipooa kila siku Shumbana anakuja kuniagia hapa kwako nende harusini nikamrushe roho mke aliyeolewa.
Unasema?
Tunamrusha roho yule mwanamke. Basi juzi kati hapa.
Aha.
Unakumbuka alikuja hapo kwenye koti?
Ndio nakumbuka mlikaa hapa, mimi nimo ndani.
Unakumbuka? Akaniletea kadi ya harusi, wewe ukakataa, ukaniambia nisende, mimi nikalia, ukanipa ruhusa.
Aha.
Aliniambia atanigaia 15,000, shilingi 15,000 niende bwawani. Tukamrushe roho huyo mwanamke aliyeolewa. Ushanifahamu? Nikaenda. Nikarusha roho mume wangu kidogo nipigwe.
Sasa sikiliza, kabla hujamaliza.
Subiri nikumalizie story. Maana yameniuma, yameniuma.
Aha.
Nimefika pale nimerusha roho mume wangu. Nimerusha roho nakwambia kidogo harusi izimwe. Alikuwa anapiga tarabu ilikuwa ya nani? Jumadu. Na Jafari Bai walipiga live. Nilirusha roho nikamtunza Jafari Bai kidogo nimwangushie. Yule mwanamke aliondoka harusini kabla biharusi hajaingia, mume wangu akaaga. Aliondoka yule mwanamke tafrani, alilia. Nasikia alipokwenda kwake akaidai talaka, akamwambia mumewe, subiri nikumalizie. Unataka kusema nini?
Endelea kwanza. Endelea.
Akaenda akadai talaka mtoto wa kike, nasikia kahama. Hivi ninavyoongea mimi na wewe mume wangu, sijui kaa ndoa sijaiachisha. Mwanamke kasema nitaka talaka yake, kamwambia mumewe kwamba umetuma malaya wako aje anirushe roho, nimerudi kwetu. Karudi kwao.
Hayo yote unafanya wewe?
Yote nimeyafanya mimi, alafu na Shumbana hanipokelei simu yangu mashoga. Mimi ndo maana mume wangu anakuwa hivi, mashoga zangu sijui wakoje mashoga.
Sikiliza. Sikiliza kwanza. Mara ngapi nakukataza mimi kwenda kwenye shughuli na kwenda kurusha roho?
Unanikataza sana mume wangu, lakini mashoga zangu wamenizidi mashoga. Mimi na mume wangu nawapenda sana mashoga zangu.
Sasa si umeona wamefanywa wao? Sasa na mimi nitaoa, alafu na wewe utakuja kujijua mwenyewe na nafsi yako.
Mmeona?
Kumbe unakaa unaenda kurusha roho huku, mimi nakaa nasema na nani, kumbe ukiniaga hapa nakupa ruhusa kishingo upande, kumbe unaenda kurusha roho huko. Sasa wao sio wameoa, wamezao wameoa, nitaoa na mimi. Sitaki mambo ya ajabu ajabu. Kwanza hii leo sitaki mambo ya ajabu ajabu.
Haka. Mume wangu nimekupa kesi za kike unazibeba wewe kichwani.
Kwanza ushanikasirisha.
Mimi si nimekuhadisia hayo mambo ya kwenda kuoa ameanza, hajaona tarusha pata. Kaoe uone nitamrusha roho mpaka atakimbia naye. Kakimbia jamaa yako Kileja au kwa mkeo kashakimbia. Chezea mie we. Mimi narusha roho bwana. Ndio nakaa utaikaa hutaki unaenda zako. Narusha roho, sitaki masihara. Nikipanda harusi narusha roho kweli kweli. Unafikiria mimi natanio? Ndio nataka kunitishia amani eti naenda nenda kuoa. Kaoe uone mziki wangu mnene. Nakodiwa mimi.
Mimi siandiki mate, sasa utaona. We nenda hivyo hivyo, endelea na tabia hiyo, alafu zamu yako ikifika utaona, utarushwa roho wewe sasa.
Atakimbia nyumba huyo. Unanijua na msika napanda kwenye meza mimi harusini. Jumadu ananijua vizuri Jumadu. Muulize Jafari Bai mziki wangu. Jafari Bai ananielewa. Harusi inazimwa mziki. Mimi sishughuliki, mimi ukiona mrusha roho tu. Mtamrusha roho atakimbia mwenyewe nyumba. Mimi nakupa kesi unaibeba wewe kichwani kama yako. Ngoja nimpigie Shumbana leo atapokea, nimemtilia line ya Zantel.
Mimi napumzika, mtajua na nyewe bwana.
Kapumzike, manake nimekupa kesi utafikiria kitu gani umeibeba wewe, utafikiria lawyer. Eti na mimi nitakuoa, namrusha roho atahama. Atahama. Mimi sitaki masihara, nataka pesa zangu. Nataka pesa zangu. Alaikum salam, hujanijua nani? Mie shoga yako Shumbana, wewe usije ukakata simu. Nataka pesa zangu Shumbana. Shumbi, nataka pesa zangu, umenituma nikarushe roho. Mwanamke unajua kilichotokea huko kwenye ndoa yao? Mwanamke kahama nyumba na dai talaka.
Kamwambia mumewe kwamba umetuma malaya wako harusini waje wanirushe roho. Mimi wakuitwa malaya? Mimi mtu nina mume wangu, nina familia yangu, nina 50 zangu, unaenda kunifanyia, unaenda kukusaidia wewe, unaendelea na kwenda kuitwa malaya. Eh? Halafu hutaki kunipa pesa zangu. Ukiwa na balaa lako siku zote unakuja unanipigia simu na mapenzi yote unayaleta kwangu. Wewe shoga yangu, shoga yangu, shoga kurushie roho. Nikishafanya mambo yako, kunipa pesa zangu, hunipi, unajifanya mbabaifu Shumbana, lakini Shumbana usichezee Wangazija. Shumbana usichezee Wangazija. Shumbana nitakufuata Mwera. Shumbana nitakufuata Mwera. Mie Shumbana sitaki kuchezewa. Mie Mngazija usituchezee, tutaki kwa juni, nitakufuata Mwera Shumbana. Nitaka pesa zangu. Ah! Shumbana umeachwa huu mwaka wa 6 umeachwa na mumeo. Mumeo kwa kila kimupo ni mumeo hutaki. Unanitumamie wanawake watano tushaenda kuwatisha. Mwanamume hakai na mke kwa ajili yako. Kuto tunaenda tukurusha roho. Kila kuto ushaachwa achika naye tafuta wako akuoe, mbona urushi roho? Eh? Unanituma kila siku narusha roho, pesa zangu hutaki kunipa. Na ngoja, ngoja Shumbana nikuoneshe kama mimi Mkazija. Aka hata kunipa pesa zangu Shumbana. Ah! Subiri. Hajui Wangazija nawasikia. Ngoja, ngoja nimpigie simu Kileja. Hajui kama namba ya Kileja ninayo eh? Salamu aleikum. Salamu aleikum Kileja. Samahani shemegi yangu. Mkeo yupo? Aka kashahama nyumba. Sasa nisikilize Kileja. Mkeo kahama nyumba kwa sababu yangu. Yule aliyekuwa mkeo uliomuacha miaka 6, Shumbi Shumbana. Kawaida yake kila mke unemuoa anakuja na tukodi, twende tukamrushe roho mpaka mwanamke anahama nyumba. Tunamaliza mashamba yote, tunakwenda kwa waganga tukiroga wao. Ndio maana hukai na wanawake kutwa, wanawake unawaacha kila ukioa usiku asubuhi umeacha. Unajua kwa nini? Hajakubali matokeo, hataki kukubali matokeo. Kama kashaachwa achike, hataki. Kileja anatutuma sisi tuje tumrushe roho mkeo. Juzi kaniahidi atanilipa, hataki kunilipa pesa zangu. Zilikuwa 15,000 Kileja, 15,000 Kileja. Haki ya Mungu nakuapia. Mkeo alokuwa mkeo, manake watange kwa mkeo aliyekuwa jini lile jini. Kutwa kutwa Kileja unaacha wake, kutwa kila ukiona unaacha mke ni yeye, bado hasidi za hasada, na anapohusudu huwa hajiangalii. Subhanallah, kutwa anatutuma sie. Nimekasirika, hataki kunipa pesa zangu, hajui kama Mngazija anijui vizuri. Sikiliza Kileja, sikiliza, hebu njoo nichukue, niko hapa kwangu, mimi nakaa Kikwajuni, nitakukuta Kisiwandui basi. Hutaweza kufika, basi nikukute wapi? Kisimama Jongoo. Basi nitakukuta Kisimama Jongoo, njoo unichukue niende kwa wewe mkeo. Mimi nitakwenda kuongea naye, atarudi humo ndani. Mimi nitakwenda kumhadisia yote, atarudi mwenye ndani ya ndoa. Hako nifuate Kisimama Jongoo. Haya, sikubali. Mume wangu, mume wangu,
Nimepumzika vipi?
tushafanya muafaka.
Nishafanya mwafaka.
Kileja anakuja kunichukua, naenda kwa wewe mkeo, maana nasikia mkeo kahama nyumba, naomba ruhusa yako. Nishaamua. Nishaamua.
Boro yako sharudi sasa.
Haijarudi. Nitaka mpaka yule mwanamke nimrudishe kwenye ndoa. Ananituma kila siku Shumbana, nazivunja ndoa.
Utagomba, nataka nikuulize, utagombanisha, utavunja tena ndoa za watu nyingine? Maana mimi nilikuwa nishatiania hapa, ikivunjika nyingine kuja kunihadisia na kuolea na wewe yako ione. Cha moto ukione.
Mimi sikioni cha moto atakiona yeye, labda si alikuwa harusi.
Sasa kama mimi nakuruhusu, lakini kama unaenda kunisulu
Alafu sipendi kama nini, kila nikikupa kesi za ndoa, nikikupa makesi yangu mimi, una nitaoa, nitaoa. Hata hama mwenye nitamrusha roho. Hebu nitaka nikwambie kitu mume wangu. Unajua kama siku hizi kuna harusi za ladies and gentlemen?
ndio harusi gani?
Wanaume na wanawake wanatakiwa waende. Basi Mungu atujalie siku moja tupate hiyo harusi ya ladies and gentlemen. Tukienda nitaenda na wewe. Halafu nitaka nikuonyeshe mziki wangu harusini. Halafu niambie utaoa huoi? Oa uone. Hey. Nitamrusha roho mwanamke mpaka atakuomba talaka. Mie sipigani. Mie harusini sipigani.
Mimi napanda jukwaani namwambia Jumadu nipe mic. Sasa Jafari Bai ananijua mimi Ngazija Fujo. Ananipa, akiniona tu Jafari Bai ananipa mic, shika. Malizana naye.